Yako imekuponya. Akatokea baba mmoja kutoka kwenye familia ya yule Yairo, ambaye Yairo huyo ni mkuu wa sinagogi, ina maana ni mkubwa wa makanisa, ni zaidi ya askofu. Unaposikia sinagogi ni bonge la ukumbi, bonge la kanisa, yaani unaweza ukatembea hata usione unakwenda ni wapi. Wakati Yesu anamaliza lile neno tu la kusema imani yako imekuponya, akaja baba mmoja ana wenge la kutosha. Unajua kwenye maisha yako, ogopa mataarifa, ogopa watu, wewe ishi nao, lakini elewa hawa ni wanadamu, wanaweza kukuletea kitu kibaya ili kiue imani yako, ili kiue maendeleo yako, ili kiue uhusiano wako na Mungu. Wako watu wako mahali hapa, lakini wanatamani wewe uonekane na mabaya, wanatamani uchukie ibada, wanatamani uchoke moyo wako, maana wanashangaa jinsi ulivyookolewa. Walitamani wakuone kama ulivyokuwa zamani, lakini mapenzi ya Mungu hayako hivyo. Wewe na mimi ni wa Mungu. Sema amina tena. Yule agent alokaa nyumbani kwa Yairo alikuja mbio ya kutosha. Tena alijua kupiga simu, ilikuja furu na masuala yake na mabukta yake ndani. Nikafika nikateleza. Nilipoteleza nikakaa chini nikaanza kuhema. Mkwala wa kwanza nikaomba na maji ya kunywa. Leteni maji ya kunywa jamani ninywe. Wakaniletea maji ya kunywa wakijua ninatoa taarifa nzuri. Nilipopiga maji ya kunywa nikasimama. Nikamshika Yairo, nikamwambia Yairo, usimsumbue Yesu. Mwanao alishakufa muda mrefu. Acha usumbufu. Twende tukazike. Yesu aliposikia sauti ile ya yule jamaa ambaye ni agenti anaishi kwa Yairo, Yesu akamwambia pumbavu. Akamvuta Yairo, akamwambia sikiliza, amini, mtoto wako hata kama amekufa leo lazima arudishwe hai. Roho yake inarudi nzima nzima. Roho yake iwe imekufa, leo roho yake inarudi. Yairo akaambiwa, weka mikono yako juu namna hii, sema maajenti wote wanakwenda kufa. Hawa maajenti ndio wanatukosanisha na mabosi. Agent. Hai, huyu Yairo ameletewa taarifa mtoto amekufa na agent. Yairo kidogo apagawe. Mtoto wa pekee, my God, my Lord. Kumbe ni hela. Leo mmejitahidi. Na mimi niambia leo hamna kinachogusa chini hapa. Mbele kwa mbele, haturudi nyuma. Mbele kwa mbele. Yaani huyu agent wa Yairo alitaka Yairo achanganyikiwe akili, halafu amuone kama Yesu ni mpumbavu, aone kama Yesu alikuwa anapoteza muda. Maana Yesu ameomba mapema sana toka anatoka katika nchi ya Wagerasi. Aliposhuka tu mtumbwini, alipofika kwenye ile nchi, katika ile ardhi ambayo wakina mama wameandaa, hadi wakina mama wakamwambia Yesu, Bwana, nenda umponye mtoto wa huyu baba. Huyu baba ni mkuu sana, ametenda makubwa sana, nenda nyumbani kwake ukamponye mwanao. Lakini kulingana na umati, Yesu akashindwa kuchomoka. Wengine wenye imani zao wanaruka na kuruka na damu, wakapenya.
Yule agent bahati mbaya akaongea sauti kubwa, sio sauti kubwa, aliongea hivi, oya oya oya, boss Yairo, mwanao alishakufa, acha usumbufu, twende tukazike hapa, hamna lolote. Yesu alipoona hivyo akamvuta Yairo, akamweka hapa, akamwambia tulia, hebu sema tulia. Afu Yesu akamgeukia agent akamwambia, unasemaje? Alisha dedi tayari mtoto wake, hebu je akazike tu. Yesu akamwambia Yairo, sikiliza, imani imekufanya kuja mpaka kwangu hapa, ninakwenda kumponya mtoto wako, hata kama amekufa nakwenda kufufuka, hata kama roho yake imeenda nitairudisha, na mwanao atarudi mikononi mwako. Yule agenti akabaki anashangaa, kutema mate anashindwa, akawa ni wa blue blue, maana alikuwa na wivu. Ameona jamani, Yairo limejenga bonge ya masinagogi, makanisa, linafanya kazi mpaka alilali. Kumbe watu wanalionea wivu bwana. Nilipokuja kumpa taarifa, Yesu akamshika Yairo, zunguka basi make ulenga Yesu ndiye kwako, nikamwambia tulia. Alikujali yule agenti. Ni Yesu alikumwangalia agenti, nikamwambia Yairo, mguu wako, mguu wako mpaka kwako. Didi, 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 didi. Agenti ameachwa solemba. Alijua Yairo atavua nguo, aanze kuongea vitu vya ovyo, aanze kukimbia kimbia, aanze kugarauka, lakini Yairo akatulizwa, akamwambia tulia, uliyoyafanya ni mengi ya thamani. Watu wengi wanakupenda, wengine wanakulilia. Tulia mwanao nikamnyanyue. Yule agent akabaki na macho yake ameyatoa. Yesu akafika mpaka kwa Yairo. Yesu, Biblia imeandikwa, akakuta watu wengi wanaomboleza, ndugu analia, ndugu anasononeka, ndugu anaanguka chini, mama mzazi wa mtoto amepoteza mpaka fahamu, ukoo unalia, familia inadhadhaika. Agent amekaa anaangalia. Agent alijua Yairo atakufa naye pale pale, maana mtoto alikuwa wa pekee. Yesu alipofika, Biblia imeandikwa akamchukua Yohana, Petro na Yakobo, akachukua watatu, wanafunzi wengine wote akawacha nje. Aka Mike ni wanao la umpela amuna kuyanja ndo akulitogilwe ule mtogwa ndo ule wakilero wewe anasema anipende na mimi ni kaka yake na ni baba yake wa kiroho. Okay, kwa basi sawa, tuliaga ule tulipo. Napenda huyu mwanamke. Sikiliza sasa. Yesu pale akamchukua Yohana, akamchukua Yakobo, akamchukua na Petro, akamchukua mama wa mtoto. Mama alikufa analia mpaka sauti haitoki kwa sababu ya msiba wa mtoto. Wewe inauma. Ni kama mtu akwambia kitu cha uongo na wewe baadaye ukifikiria ni cha ukweli, kumbe nakwambia kile ni reagent limetumwa na shetani ili kuue. Linaona unavaa vizuri na maendeleo mazuri, una afya nzuri, unalizidi lenyewe, linataka likumalize. Wewe si inauma. Unanunua nyama ya kuku, unapika ule mchuzi tukinuka. Agent anasema, leo ameokota hela huyu. Sio kawaida yake kula samaki, sio kawaida kula kuku. Anajipendekeza. Wako wengine na ufanyie mambo mazuri, kununulia vyakula hapa na kufuatiliwa na kulipiwa makodi ya nyumba. Kuna wengine wanasema hawa wanajipendekeza, hawa wangekuwa vijana hawa. Au agent.
Leo wakati nahubiri, kila agent anakufa Kisabuni katika jina la Yesu. Angalia Yairo kujitoa kwake, watu walimlilia, wakina mama na shida zao. Yesu anatua, wakamwambia bwana mkubwa, nenda kwa Yairo msaidie. Piga vizuri mwanangu, nenda akamsaidie kwa sababu umetenda mema. Yesu akamchukua Yakobo, akamchukua Petro, akamchukua na Yohana na mama mzazi wa mtoto aliyekufa na baba Yairo. Yesu akaingia nao ndani. Didi, didi, didi. Mimi ningekuwa sio mhubiri, ningekuwa mtangazaji hata wa redio. Didi, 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 didi. Walipofika ndani wakakuta mtoto alishakufa muda mrefu, lakini Yairo akawa na imani ndani yake, akawa alishasikia shuhuda nyingi mpaka za nchi ya Wagerasi, mpaka ya mama aliyekuwa anatokwa damu, mpaka ya Lazaro aliyefufuliwa. Yairo akawa na imani. Yesu alipofika pale, kabla kuingia ndani ya nukuu, akasema pale nje ya watu kwamba mtoto huyu hajafa, amelala. Maajenti wakacheka. Ona huyu mpumbavu mjinga, eti hajafa huyu, naye nabii wa uongo huyu, sio amemtoa wapi na masempele yake. Oh, watu walicheka. Yesu hakujali vicheko vyao. Biblia imeandikwa, sitaki kupotezea muda. Walicheka wale watu, walivyocheka, nitakwambia somo hilo liko wapi, ili ukalisome nyumbani kwako. Walivyocheka sana, Yesu akaona kumbe hamuelewi. Aliposema kwamba huyu mtu hajafa amelala, wakastaajabu, wakaanza kumzomea. Yesu alipoingia ndani, nusu saa haijafika wala dakika 10. Tuliaga mamangu. Sitaki kukwambia ni kitabu gani, maana utaanza kusoma humo. Utulie hapo, utasoma nyumbani. Haya ninakwambia ndivyo yalivyo, nataka upone. Umeelewa mwanangu? Yesu akakuta yule mtoto amekufa, ni wa kike, ana umri wa miaka 12, hayupo duniani. Mapigo ya moyo hamna, kila kitu, aisha mwana meno. Kama unavyojua maiti inaogopesha. Yule mama hata kuisogelea maiti ya mwanae. Yesu akamwambia, ewe mtoto, inuka na uanze kuongea. Yule mtoto akawa amefunika macho, amekufa. Akainuka, akaanza kuongea, akataja jina lake. Yesu alisema, katika jina la Baba Mungu wangu, ewe mtoto inuka uliyekufa. Yule mtoto alikuwa amekufa, akainuka namna hii, akaanza kuongea, akamkumbatia mama yake, akamkumbatia baba yake, akawakumbatia wote watu. Yesu akasema kwamba hebu tutoke nje na huyu mtoto. Yesu akatoka nje na kina Petro, didi, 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 na mtoto alikuwa amekufa wamemtanguliza mbele. Watu wote waliokuwa wanalia, tulia, watu wote waliokuwa wanalia, waliokuwa wanasema huyu ni nabii wa uongo, ajenti hakuonekana hata alipopitia. Wale maajenti wa zamani wa kusema huyu ni nabii wa uongo, wote. Mtoto akawa mzima, mtoto akawa mpya, mtoto akaanza kutembea, mtoto akaanza kuishi. Taifa zima likashangaa, taifa zima likashangaa, taifa zima likaogopa. Miujiza ya Yesu Kristo. Wote waliokuwa na dharau wakafyata mikia, Miujiza inayofanyika hapa. Yesu baada ya kumfufua mtoto huyo, yako maneno aliyasema hapo. Kitabu hicho ni cha Luka 8. Luka 8 inaanzia 26 mpaka 56. Mstari wa 55 inasema kwamba roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akamwamuru apewe chakula. Mtoto baada ya kufufuliwa, Yesu akasema mpeni msosi. Mstari wa 56, wazazi wake wakastaajabu, wakashangaa sana, lakini akawakataza. Wazazi wakakatazwa wasimwambie mtu lililotukia. Baada ya Yesu kumfufua mtoto, watu wakastaajabu sana, lakini wazazi wake wakaambiwa msimwambie mtu yoyote. Ifike mahali mtu usimwambie mambo mengi, mwambie tu mimi niko hapa, nilikuwa siwezi, leo naweza. Nilikuwa nimekataliwa, leo ninakubalika. Nilikuwa sijui kuomba, leo